Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Filipina Tadei, niko mbele za Mungu kumtukuza.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenifungua kutoka kwenye roho ya majini mahaba iliyokuwa imenitesa kuanzia nikiwa binti. Nilikuwa nikiota ndoto zangu niko chini ya bahari na wanawake wenzangu tunafanya hilo tendo. Wakati mwingine naota niko na wanaume, na wakati mwingine nilikuwa naota nafunga ndoa kwenye ulimwengu wa roho na wanaume tofauti. Kwa ile hali ikanipelekea kuteseka mpaka nilipoingia kwenye ndoa. Na baada ile hali ilinipelekea mpaka nikafika mahali nikawa nakojoa kitandani. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliingilia kati baada ya hiyo hali kunitokea. Baada ya siku mbili nyuma nikawa nikimsihi Mungu nikamwambia kwamba madhabahuni pako hakuna aibu. Nilipofika siku ya Jumapili kanisani, baba akiwa anaingia kutoa neno la Mungu, nilifunguliwa kupitia neno. Maana baba wakati anahubiri sikuelewa kwamba ilikuwaje, maana baba alifika mahali akawa anaongea, yani alikuwa anaongea sura yake ukiangalia alikuwa kama anakemea. Maana alisema jini mahaba ni kitu kibaya kinaweza kukupelekea hadi kukojoa kitandani. Na hiyo hali imenitokea siku mbili nyuma. Kwa hiyo nilichofanya nikamwambia Mungu asante kwa kunifungua. Kwa hiyo pale ikawa imeisha. Mpaka leo ile hali sisumbuliwi tena.
Pa Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo sasa uko huru.
Niko huru, namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa kunifungua kutoka kwenye roho za mizimu, roho za kichawi. Maana nakumbuka kwamba mimi nina shule. Sasa ile shule wakati nikiwa nayo ilikuwa na watoto 70, ilikuwa inaenda juu idadi ya watoto, lakini ilifika mahali watoto ka drop wakafika 9. Kwa hiyo nikawa na daycare, daycare ikafa. Kwa hiyo nikawa nimebaki kama nilivyo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kupitia madhabahu alinitetea, alinificha, alinikumbatia. Nikawa nikiletewa mtoto nimfundishe.
Ndio.
Yaani yule mtoto kimleta kama anajua 1 mpaka 10 ni mwanzo wake wa kuharibika. Nikawa hakuna kitu nakishika kinaenda. Kwa hiyo nikawa namsihi Mungu kupitia madhabahu, kwa sababu nilikuwa Mungu ameshanipa neema kufika madhabahuni pake kuvuka Yordani. Kwa hiyo nikawa nimezidi kukaza kila kinachosemwa madhabahuni, mimi nang'ang'ana. Maana sasa ilishafika hata mume kaniacha, kakimbia, kaniachia watoto. Maana alifika mahali akaniambia una roho ya kichawi, siwezi kutoka kimaisha. Basi namshukuru Mungu kwamba aliingilia kati na Mungu alinitetea. Wazazi wakawa wanatoa watoto, maana hakuna anayefaulu. Akienda kufanyia interview mtoto hata 1 mpaka 10 hawezi kuandika. Ikafika mahali mwaka jana Mungu akanifanyia surprise ya ajabu. Wale watoto 9 niliobaki nao, Mungu akaanza kuniongezea. Ikafika mwisho wa mwaka Mungu akanifaulishia watoto wote waliokuwa wanastahili kwenda darasa la kwanza. Haikutosha, mwaka huu Mungu amenifanyia, yani nimesema nikinyamaza nitakuwa sina akili timamu. Imefika mwaka huu Mungu amenifanyia surprise, watoto wote wamefaulu kwa kiwango cha juu.